Wewe unayeandika utaandika somo linalosema nguvu ya neno la Mungu linapokaa ndani yako au linapokaa ndani yangu. Nguvu ya neno la Mungu linapokaa ndani yako, unapata faida gani pale ambapo neno linakaa ndani yako? Ni lazima uelewe, tunapoongelea habari ya neno la Mungu, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Tunapoongelea habari ya neno, neno ni Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Yohana pale 1, maandiko anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Haleluya, haleluya. Maana yake ni kitu nini? Kimoja. Sema amina kubwa kabisa. Maandiko anasema naye neno, ukishuka pale Yohana 1 mstari wa 7 pale, maandiko anasema naye neno akafanyika mwili. Manake neno akafanyika mwili. Manake neno akafanyika mwili. Anasema naye akakaa kwetu. Sasa nataka niongelee habari ya nguvu ya neno. Wanadamu walikaa na neno ambaye ni Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa ni neno. Sema amina. Haleluya, haleluya. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kufanya miujiza mikubwa sana, kwa sababu yeye ndiye neno mwenyewe. Neno ambaye anaumba, neno ambaye anaua na kuuisha ni neno. Sasa unapata faida gani pale ambapo neno la Mungu linajaa ndani yako? Ukisoma kile kitabu cha Ibrania 4 mstari wa 10, Ibrania 4 mstari wa 12, maandiko anasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Anasema ukali. Anasema ukali. Anasema tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma moyo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya, haleluya. Neno li hai tena lina nguvu. Neno lina nguvu. Kuna wakati hapa nikisimama nikiwa nahubiri, kuna mmoja unakuta anakufuata ofisini anakuambia, ni kuhani, leo ulikuwa unanihubiri mimi leo. Yaani ulikuwa unanisema mimi maisha yangu mimi nakuja wapi? Kwamba tunakaa mtaa mmoja. Haleluya, haleluya. Ni neno, neno linaweza kuona yaliyoko moyoni mwako. Neno linaweza kutibu moyo wa mtu uliojeruhiwa. Neno linaweza kufumbua siri za mtu. Haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Unapoona mchungaji amesimama na ubiri, pengine akawa anakemea dhambi, ukawa unasikia ndani yako hatia, manake ni neno linakuchoma, linakwambia jitengeneze. Ukiona ndani yako mchungaji anahubiri, anabariki na unapokea zile baraka, jua ni neno. Sema amina. Haleluya, haleluya. Manake Yesu anakuonyesha zile baraka ni za kwako, zipokee. Kwa sababu gani? Neno lina nguvu. Unapoona hapa natabiri ya watu, sio kama natabiri tu automatic, ni neno. Sema amen. Neno kwa kuwa nimelijaza ndani lina uwezo kufunua moyo wa mtu. Neno linaniambia huyu ana shida 1, 2, 3, ana shida. Kwa sababu gani? Neno linachana chana. Haleluya, haleluya. Yaani neno hata kama uvae vizuri vipi, lakini neno linaweza kupenya mpaka kwenye moyo likakwambia una shida 1, 2, 3. Ni habari ya neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa maana hapo anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Ndiyo faida ya kusoma neno. Haleluya, haleluya. Unaposoma Biblia unapata nguvu ndani yako. Unajaza nguvu ya Mungu ndani yako. Sema amina. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu shetani anapambana sana hapa duniani mtu asilijue neno la Mungu. Yaani ndio kitu ambacho anapambana, anafanya juu chini usilijue neno. Kwa sababu gani? Adui anajua ukishalijua neno unakuwa umeshamjua Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Unakuwa umeshamjua nani? Mungu. Unakuwa umemjua. Kwa sababu gani? Umelijua neno, umelishika. Kwa kuwa umelishika neno, adui anajua sasa huyu hapa, huyu amemjua Mungu. Hautababaika na chochote, hautatetereka na chochote. Sema amina kubwa kabisa. Na ndio maana shetani alipomfuata Yesu mlimani, alipomfuata Kristo akawa anamletea majaribu. Nitakupa hivi vitu vyote ukinisujudia mimi, nitakupa mali na utajiri. Yesu akamwambia nenda zako. Kwa sababu gani? Alishika neno. Maandiko anasema mwabudu Bwana Mungu wako peke yake. Haleluya, haleluya. Akamwambia nenda zako, usinibabaishe na hivyo vitu. Kwa sababu gani? Amelishika neno.
Kama una neno utapepetwa kama mchele, kama makapi, kwa sababu una neno. Lakini neno ukilijaza ndani yako, neno linaumba. Hebu sema neno linaumba. Tunapokuombelea hapa, maombi ndani yake yana upako wa neno. Ndio maana tunapokuombea kansa toka, inatoka. Pepo toka, linatoka. Ni nini kinachotoa? Ni neno. Neno lina nguvu, linachana chana maroho mabaya. Haleluya, haleluya. Sasa ndani yako kisha kuwa na neno, una mamlaka ya kuumba chochote. Kuna wakati unaweza kutumia shida kutafuta pesa, unatafuta pesa kwa shida, kwa sababu hatuna neno. Haleluya, haleluya. Ukisha kuwa na neno, utatumia nguvu kidogo, utapata matokeo makubwa. Sema amina. Haleluya, haleluya. Shamba linaweza likawa hili hapa la kwako, shamba la mwenzako linaweza likawa la kwake, liko hapo chini. Alafu wewe cha ajabu unapanda mahindi, unapanda mbegu hapa, unapanda na hapa, unapanda na hapa. Sema amen. Mstari mmoja mbegu ya mahindi 1, 2, 3, 4, 5. Lakini jirani yako anapanda hapa, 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 hapa. Cha ajabu siku ya mavuno uliyepanda kidogo unavuna sana. Yule alipanda sana. Mazao hayajapata rutuba, mazao yake yamedumaa, mazao yake kuna namna hayana viwango vizuri. Ni nini? Ni neno. Hebu sema neno. Neno linaweza kukupa matokeo makubwa hata ukifanya kitu kidogo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ni lazima uelewe, hata Mungu alipokuwa anaumba, hakuumba kwamba alikuwa anafinyanga sijui finyange dunia, alikuwa anatumia neno. Sema neno. Alikuwa anatamka. Alikuwa anatamka anga na liwe anga, na iwe nchi kavu, na watokee wanyama. Ni neno alikuwa anatamka. Haleluya, haleluya. Sema amina. Sasa neno likishajaa ndani yako na mamlaka ya kuumba. Unajua hata Mungu hakutaka wanadamu wazaliwe kwa kujamiana. Mpaka wajamiane ndio watoto wazaliwe. Mungu hakutaka hilo. Mungu alitaka mwanadamu azaliwe kwa neno. Yaani umekuwa nao unatamka. Sasa huu muda hebu nataka na mimi nipate ka festival. Ka festival unatamka tu, festival njoo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huko aliko ameshatokea huyo hapo, ndio unatembea nako unalinga nako mwenyewe. Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Mfumo wa kujamiana, mtu wa kwanza kujamiana na wanadamu hakuwa ni Adam. Alikuwepo ni nani? Alikuwepo ni Shetani. Shetani ndio alikuwa mtu wa kwanza kujamiana na Eva. Hapo kidogo ni elimu ngumu hiyo, lakini utaielewa tu. Sema amina.
Amen.
Uzao wa kwanza wa Adam hakuwa ni mtoto wake halisia. Mtoto wa kwanza wa Adam. Tusome kitabu cha Mwanzo pale. Mwanzo hakuwa ni mtoto wake halisia. Aliyeingia kwanza kwa mwanamke alikuwa ni Shetani. Hebu sema Shetani. Hebu sema Shetani. Na kwa sababu Shetani ndani yake kuna mbegu ya maangamizi, yule mwanamke Eva alipokuja kuzaa mtoto akamzaa Kaini. Yule Kaini alikuwa na mbegu ya Shetani ndani yake. Sema amina. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Sasa ndio maana anasema mti wewe ujiulizi kwa nini maandiko yanasema miti yote mnaweza kula lakini mti wa tunda la katikati msile. Katikati pa mwili wako ni wapi? Haleluya, haleluya. Manake hapo katikati Mungu hakutaka paliwe hapo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Sasa Shetani ndio akawa mtu wa kwanza kula tunda la katikati.
Amen.
Alipokula ile mbegu ya Shetani ikaingia kwa Eva. Adamu akijua ni mtoto wake, ndio maana Kaini alipozaliwa alikuwa na roho ya mauaji sana, alikuwa ana huruma, anaua. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Lakini mtoto wa pili Habili alikuwa ni mtoto wa Adamu mwenyewe.
Amina.
Mtoto wa Adamu ndio maana alikuwa mnyenyekevu, mtiifu, alikuwa ana roho ya ubinadamu. Alikuwa ana roho ya ubinadamu, anatii, ananyenyekea. Kwa sababu gani? Ana roho ya ubinadamu, anamfuata Mungu. Ila Kaini ndani yake alikuwa ana moyo wa ubinadamu. Kwa sababu gani? Baba yake alikuwa ni Ibilisi. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sasa ndani yako kisha lijaza neno la Mungu, ndani yako likisha kuwa neno la Mungu, unaweza ukatamka chochote na kikatokea.
Amina.
Chochote. Mimi hapa naweza nikatamka kitu. Ili wiki hili nataka nimiliki fedha kiasi kadhaa. Sema amina. Kwa sababu nimeshatamka lile neno linaenda kuvuruta huko ulimwengu wa roho.
Amen.
Linaenda kuvuruta na kile ambacho nimekitamka kinatokea vile vile.
Amina.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile nguvu ya neno. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa.
Amen. Amina.
Mwambie jirani, jifunze kutamka neno. Sema jirani, jifunze kutamka neno. Ukiona biashara yako imekwama, usitumie shida nyingi, tamka neno. We biashara, hebu sasa hivi utoke hapa, mandazi umekaa hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 4, nenda saa 5 na ntia aibu. Toka haraka. Kuta wateja walikotokea waeleweke, wanakuja nanunua, biashara inaisha, unaondoka zako.
Amina.
Neno unaweza ukahisi kama ni utani, lakini kile unachotamka ndicho ambacho kinakuwa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen. Amina.
Sema amina na mbingu zikusikie. Sema ameni na Yesu akubariki.
Amen. Amina.
Kuna kipindi nilikuwa nimealikwa wapi huku Chanika kule Zingiziwa, nilikuwa nimealikwa kwenye mkutano. Huo mkutano wakati ninahubiri, yani imefika mida saa 11, 11 wameshaimba, wameshatoa sadaka, umefika muda wa kuhubiri, mhubiri anapanda, najiandaa kupanda madhabahuni, mvua ilikotokea ikawa haifahamiki. Haleluya, haleluya. Ilitokea mvua kali na watu wakawa wanajiandaa, wanabeba mapochi yao, wanabeba wanajiandaa kutimka. Nikamwambia siondoke hata mmoja, hii mvua hapa itanyesha katikati yetu.
Amen.
Lile neno ambalo nimetamka, cha ajabu ule mtaa tu ndiko mvua ikunyesha. Ila kote kule mitaa jirani kote mvua zikawa zinanyesha. Kwa sababu gani? Ya neno. Hebu sema neno.
Neno.
Kwa sababu gani? Nimetamka neno. Neno linatii, neno linafuata ulichokitamka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Iko hivi, unapoona mchawi ameloga, ametumia neno. Mchawi analoga kwa nini?
Maneno.
Kwa neno, lakini neno la kichawi. Anaweza akakufunga, anakufunga kizazi cha Fatuma bin Mwajuma Mwampondele asizae. Haleluya, haleluya. Na kweli Fatuma bin Mwajuma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, kimya. Kumbe mama Mwarokuiko amekaa tu ndani kwake anapika tu, yeye anajua ashamaliza mambo huko. Haleluya, haleluya. Katamka nini? Neno. Sema amina. Ni habari ya neno.
Amina.
Haleluya. Sasa yule katamka neno la kichawi na limekuwa. Na limetokea. Haleluya. Wewe ukishakuwa na neno la Mungu, hili neno linaumba hili. Unapokuwa nalo hili linaumba. Chochote ambacho unatamka kinatokea.
Amen.
Chochote ambacho unanena kinatokea. Haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen. Amen.
Kuna binti moja miaka 3 iliyopita yuko Ulaya, Marekani huko. Alinitafutaga akaniambia, kuhani, mimi nahitaji maombi Ulaya kule kuna shida moja, wanaume ni wachache sana wa kibongo wa Afrika. Amen. Sasa yeye alikuwa ana kiu sana, anatamani kuolewa. Sasa kuna binti mwenzake ni kama ukawa anamng'ang'ania huyo mwanaume. Na huyo mwanaume kabla kwanza alikuwa hajanitafuta, yani kwa mfano leo ndo ananitafuta, Yesu akaniletea taarifa za huyo dada jana usiku. Yesu akaniletea taarifa kwamba kuna mtu atakuja, nikaletewa mpaka picha ya huyo mwanaume rohoni ambaye anamtaka. Kaniletea pale, Yesu akaniambia vifungo vya huyo jamaa ni sehemu 1, 2, 3. Vifungo vyake 1, 2, 3. Yule jamaa alikuwa amefungwa na roho za mizimu, hataki hata kuoa. Sasa aliponitafuta huyo binti, aliponiambia tu hizo habari, nikamuuliza huyo jamaa anaitwa fulani, akaniambia ndio. Nikamwambia ninaweza nikakutajia na kitambi. Anambia yeye sio mrefu sana. Ndio baba, yuko hivyo hivyo. Nikamwambia hayo mambo nimeyajuaje? Ah, basi Mungu wako anatisha. Nikamwambia yeye anatisha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa nikamwambia kilichoko hapo, huyu hapo mwanaume, kwa sababu Yesu alishakuwa amenipa taarifa zake, nikamwambia kifungo chake ni mizimu. Amefungwa na mizimu ya kwao, ndio maana ni mzito katika mifumo hiyo. Kaniambia kwani nahitaji msaada wako? Nikamwambia sawa, nitumie picha zake. Akatuma picha zake ambazo leo kupiga naye mimi nikaenda nikazitoa, alafu nikabaki kwenye maombi ya mfungo. Sasa kaingia kwenye maombi ya mfungo, nilipanda mlimani, nimefunga sana na kuomba. Haikuchukua hata mwezi, yule jamaa akawa na kiu sana kumuoa yule binti. Akaja kumuoa. Alipomuoa wakafunga ndoa. Sema amina.
Amen.
Ni kitu gani ambacho kilitokea? Ni neno. Hebu sema neno.
Neno.
Hebu sema neno.
Neno.
Sasa neno ambalo nilitamka la ile ndoa itokee ikatokea. Yule binti kuna dharau moja alinifanyia. Nimemuombelea, kashapata anachokitaka, akaanza dharau. Haleluya, haleluya. Akaanza kudharau masihi wa Bwana, akaanza kudharau makuhani. Nadhani kuna elekezo moja nilimpa, nikamwambia mwanangu, Yesu ananielekeza 1 2 3. Nakumbuka maelekezo kwa yanahusu sadaka. Sema amina. Yalikuwa yanahusu sadaka, lakini ni kama akampata sasa nabii mwingine, akampata nabii. Alipompata nabii akawa anamdharau kuhani. Sema amina.
Amen.
Nampa maelekezo anadharau. Nikamwambia sasa sikia, kama mimi ndiye ambaye hiyo ndoa nimeiunganisha rohoni, mimi ndo ambaye naitengua. Hii ndoa ikichukua miezi 4 akati mimi sio kuhani, Yesu hajaniita. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Nilipoandika ile message nikablock namba zake WhatsApp, alafu nikafuta zile jumbe zake. Kilichotokea nini? Ni kublock pale, manake nimemblock mpaka moyoni.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kweli neno ambalo nimelitamka likaisha kuchukua raundi. Ile ndoa ikaparanganyuka. Kaparanganyuka, nikaona amekuja kunitafuta tena kwa namba zingine. Kwa namba zingine, halo nani? Nikaona namba za watu wa Ulaya huko. Nani? Mimi baba. Nikuache bwana. Jeuri. Sema amina.
Amen.
Ni nini? Ni neno. Hebu sema neno.
Neno.
Bwana, mwambie jirani yako usibipu fire kati nyumba yako ni ya manyasi. Unabipu fire, mimi nakupigia. Nyumba ya manyasi yote inateketezwa. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Nakwambia kitu cha kweli, mpaka leo huyo yuko Solemba huko. Nikamwambia mimi sio kuhani, hiyo ndoa ikisimama. Mimi sio kuhani. Funze kuwatii na kuheshimu watakatifu wa Mungu. Sema amina.
Amina. Amina.
Mtu ambaye anakesha anaomba kwa ajili yako, unapomletea jeuri na dharau, I say Yesu atakushughulikia vibaya sana.
Amina.
Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sasa ndani yako neno linapojaa unaweza ukatamka chochote na kikatokea. Unaweza kutamka lolote na likaumbika. Kuna wakati vitu vingine sio hata vya kuletea. Ukiona kuna wakati umeamka unaona kama tumbo fulani linauma, vichomi chomi, wewe shika tu. Wewe kichomi, hebu sasa hivi toka, uondoke. Tamka tu hivyo, toka, ondoka. Mimi ni mzima, sikai na vichomi ndani yangu. Unakuta kichomi kinakimbia. Sema amina. Kwa sababu gani?
Amen.
Umetamka neno. Neno linaumba. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sema amina kubwa kabisa.
Amina.
Sema amina na mbingu zikusikie.
Amen. Amina.
Ukisha kuwa na neno ndani yako, wewe ni mtu ambaye unatenda mambo makubwa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amina na mbingu zikusikie.
Amina.
Kuna kipindi ndo mtu mwingine amezoea kwamba wachawi wakisha kuja nyumbani kwake akisikia tu pakaja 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 pale juu ya bati, sasa anaanza kasumba sasa. Haleluya, haleluya. Hey. Kwanza kisha muona bundi yuko kwenye mstimu kama pale mida ya saa 12 12 za jioni. Hayo mawazo atakayowaza, hey, sijui ukatokea wapi? Hii mikosi nitalala kweli? Nitalala usiku huyu bundi huyu. Tena cha ajabu sasa bundi huyo katoka kwenye mstimu katua kwenye bati lake sasa taka taka. Hey. Huo usiku ni mrefu, sema amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Taingia huko hatatetereka huyo, hatalala. Tapiga simu za kila nabii. Hebu ngoja niingie Facebook nitafute namba mtumishi yoyote ambaye yupo karibu, nikiona yani anazoa namba yoyote huko Facebook anaichukua. Huyu ndio atakuwa mwenyewe huyu. Akiona tu post ya neno la Mungu na namba ya simu ashaka. Baba mchungaji, baba, yani sielewi namba ya maombi usiku, sielewi. Aingia YouTube huko, masala ya kutoa bundi juu ya bati anasearch pale. Ndio waganga sasa wanamtisha kule YouTube. Ukiona bundi ametoa juu ya bati lako, yani hapo ujue yani wewe una mikosi ya kufa. Ai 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 ai. Hata ama atampigia mganga, atakuwa anaongea kweli mganga huyo. Sasa mganga, yani mimi jana ametoa bundi mganga, unisaidie. Haleluya, haleluya.
Lakini ukiwa na neno ndani yako unamsemeja tu, wewe bundi, kama ni wa kawaida kaa hapo hapo, sina shida na wewe. Ila kama ni mbaya nakupa dakika moja umeondoka. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa bundi naye ni kiumbe. Sasa sio kama kila bundi ni mchawi, na bundi ni majira yake ni ya usiku. Sema amina. Haleluya, haleluya.
Amen.
Wamwambie hivyo, kama ni mtu basi uondoke. Ila kama una shida basi wewe kaa tu. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukisha kuwa na neno unatamka, unanena, unaongea na vitu vinatokea. Sema amina kubwa na mbingu zikusikie. Sema amen na Yesu akubariki.
Amina. Amen.
Nilipoendaga msibani, nakumbuka miaka ya nyuma sana. Niliendaga msibani kumzika, alifariki babu yangu. Alipofariki nilipoenda pale msibani, niliona watu wanalia sana. Hey, hey, hey. Katoa tangazo. Sasa nyie mnaolia humu ndani, kama kuna wengine mmekuja mnategea kula nyama ya babu hapa, haipo nyama hapa. Katoa tangazo, siogopi tena ukodolea macho ndi na macho makubwa hatari. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu anategemea kula nyama, ndio kanuni zao hao. Sema amen. Kanuni za Wanyakyusa, wanategemea kula manyika, marufuku. Haleluya, haleluya. Na nikasema ishara leo ambayo mtaiona, kama kuna mtu ni mchawi humu ndani hata lala.
Amen.
Aha, nafanya utani bana. Siku mimi nikatoka kaenda kwenye chumba changu huko, wale waliofiwa nalia huko, ejo ejo ejo. Kafika usiku wa manane bana, watu waliminywa huko ndani, waliminywa. Yaani wachawi kazi yao kuminya, ila wao waliminywa. Waliminywa kweli kweli. Ah, jamani, nani ananiminya? Ejo ejo. Ni nini nilitamka? Ni neno. Sema amen. Neno linaumba. Neno linahuisha. Neno linaponya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kila anaenda msibani ni msiba anaenda kulia. Mwingine anategea tu kula nyama marehemu.
Amen.
Ambaye huyu marehemu huyu sasa awe kitoweo huyu tumle sawa sawa. Sasa ukisha kuwa na neno unaweza kutamka chochote. Haleluya, haleluya. Kwa nini naongea na shuhuda, nachanganya na shuhuda ili kuiongeza imani yako?
Amina.
Kuna kipindi akati napanda daladala, yule konda aliniletea jeuri. Sema amen. Nipo chini, nilikuwa napanda afu nimebeba Biblia, kipindi hicho ni mwinjilisti. Nimebeba Biblia napanda kwenye daladala niende kuhubiri Injili. Kanishika fulani akanisukumiza kwenye gari. Ha? Wewe unanisukuma hivyo mimi? Unanisukuma hivyo? Sawa. Mimi nilipokaa kwenye kiti kuna kitu nilikisema. Cha ajabu yule konda akawa anawashwa na siafu mwilini. Siafu akawa ai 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 ai. Haelewi wako umetoka wapi, kumbe ni mimi nimetamka neno. Haleluya. Wewe uko mchawi? Mimi sio mchawi. Ningekuwa mchawi nisingeshika hata Biblia.
Amen.
Mimi uchawi wangu ni Yesu mwenyewe. Sema amina kubwa kabisa.
Amina. Amen.
Neno linaweza kutenda miujiza na maajabu makubwa.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana mimi ninaposema wachawi ni viroboto sisimizi, hawezi chochote, tunawakanyaga. Kwa sababu gani? Wao wanatumia maneno ya kichawi. Sasa kama mchawi anaweza akatumia neno lake, akachukua vitu manyanga akayasuka, akageuza kuwa viumbe, Akageuza kuwa viumbe na vile viumbe vikaja kufunga maisha yako, kweli ni neno la kichawi limetumika. Sasa ukisha kuwa na neno la Mungu aliye hai, matokeo ni makubwa zaidi. Haleluya, haleluya. Ukiwa na neno ndani yako huwezi kufa. Ukiwa na neno ndani yako huwezi kurogwa. Ukiwa na neno ndani yako hakuna virusi vinaweza kusurvive ndani ya mwili wako, havipo. Kwa sababu gani? Una neno. Neno ni moto, neno ni upanga, neno linateketeza kila viumbe vibaya.
Amina.
Neno linateketeza kila kitu kibaya ndani yako. Ukisha lijaza neno.
Amen.
Mwambie jirani yako lijaze neno.
Nijaze neno.
Mwambie jirani lijaze neno.
Nijaze neno.
Ukisha lijaza neno la Mungu ndani yako utapata matokeo makubwa sana. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sema amen na mbingu zikusikie.
Sema amen na Yesu akubariki. Usije ukajilinganisha kamwe na mtu ambaye ana neno la Mungu au ambaye amelijaza neno la Mungu. Huyo mtu ni hatari. Huyo mtu neno hilo ni upanga. Neno hilo ni nyundo. Neno hilo linaponda kabisa. Neno hilo linaharibu kabisa mamlaka za kuzimu. Ni habari ya neno la Mungu. Sema amina kubwa kabisa. Asa faida ya neno la Mungu linapokuwa limejaa ndani yako, moja, unapewa nguvu ya kushinda majaribu. Wanasema nguvu ya kushinda majaribu. Ukishakuwa na neno ndani yako, majaribu kukuangusha inakuwa ni ngumu kwa sababu umelijaza neno. Kisoma kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 31, maandiko anasema kwamba Yohana 8 mstari wa 31, maandiko anasema wale pepo wakamsii. Nadhani ni Yohana, sorry. Yohana 8:31. Yohana 8:31. Maandiko anasema kwamba na Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu. Hebu sema neno langu. Hebu sema neno langu. Tamka, sema neno langu. Anasema basi Yesu akawaambia wale Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mstari wa 32 anasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya, haleluya. Ndani yako kilijaza neno la Yesu, ni rahisi sana kushinda majaribu. Unashinda majaribu kirahisi sana kwa sababu umelijaza neno. Nikiwa hapa kanisani kama nimeshinda hapa, kuna binti moja kanipigia simu, anasali tu kanisa kubwa huko, kanipigia, kwani mimi kuna kazi nilikuwa nimetafutiwa, hiyo kazi nikaja kuiacha. Nimeiacha jana, ninapoongea na wewe nimeacha jana hiyo kazi. Namuuliza kwa sababu gani umeacha? Ananiambia nimeacha tu kwa sababu kuna ndoto nimeziota, nimeona hiyo kazi, yule bosi ni mchawi, anaiba nyota za watu, anaroga, kwa hiyo mimi nimeona niondoke, niache hiyo kazi. Haleluya, haleluya. Kama unaachaje hiyo kazi? Kwambia nimeona hivyo, kwa hiyo nimeacha. Nikamwambia sasa na mshahara vipi? Hebu niambie mshahara ndo tarehe zinazama hizi, eh? Natakiwa vibunda visome. Sema amen. Akamwambia mimi nimeacha. Unaachaje? Mimi nimeacha tu, inaonekana namfungua kwamba wewe sio kila unachokiona ndotoni ukibebe hivyo hivyo. Sema amina. Kingine kinapokuja kwa njia ya ndoto, sio kama ndio ukibebe uishi nacho kiamini ndio utembee nacho. Badilisha mtazamo. Tukisema tukimbie kila kitu, tushike vitakatifu tu, hatutavipata. Hatutavipata kabisa. Kila kitu ni kiovu hapa duniani. Kinachofanyika nini ni tunakitakasa. Vyakula tu vinavyolika saizi hivi vinatokea huko mashambani, huko vijijini, watu wanazindika mashamba yao. Wanazindika, wanafanya matambiko, mazao yatokee. Na kuja akija hapa mjini kwenye maduka ama vyakula unakuta kuna mailizo wameazika huko kuondoa nuksi na balaa. Haleluya, haleluya. Sasa wewe ngulia ngulia sasa hapo ndio unakutana navyo vyakula sasa. Haleluya. Sasa ukikutana navyo shida inakuja kwa sababu hauna neno, unapata madhara. Nikamwelekeza kwamba kitu ambacho unatakiwa uelewe, hiyo kazi kutakiwa kuikimbia. Kuna wakati Mungu tu anaweza akakutahadharisha kwa njia ya ndoto kwamba huyu mtu ni mbaya, ila sasa asemi ndoto ikikwambia mbaya sio kama ndo umkimbie, sio kama ndo uachane naye. Maana yake kuwa naye la kuwa naye makini. Sema amina. Akawa ananipa tena story moja, nakwambia ni mimi kuhani, kila mahusiano nayoanza asilimia kubwa Mungu ananiletea maono, ananiletea kabisa taarifa, tabia za mtu naziona tabia zake mbaya zote. Kwa ninaachana naye. Nikaona kabisa huyu kakosa maarifa ya kiungu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Kuna wakati Mungu unaweza kuwa unaombea swala la mahusiano, unaombea sana upate mume, upate mke.
Sasa kuna wakati unaweza kupata mtu kwenye mahusiano alafu ukaletewa ndoto ukaona na tabia fulani mbaya. Sasa kuona hivyo kwa njia ndoto sio kama ndo ukimbie. Haleluya, haleluya. Kuna wakati Mungu anakwambia uwe na udhaifu 1, 2, 3, ila wewe nenda naye, hayo madhaifu yake atakufa mbele ya safari. Ndio kuja kumuelekeza, kwani basi kama ndo hivyo, basi kwa kweli nimepoteza wengi. Wengine walikuwa wanakuja na fedha, matajiri, na nikamwambia umekosa maarifa. Sema amina. Ndani yako ukiwa na neno unakaa popote. Ukiwa na neno unaishi popote. Haleluya, haleluya. Yaani mimi kitu ambacho napendaga mimi nikae sehemu ambako pana kukulukakara za kichawi. Yaani napenda nisikie mtu, ai, kuna wachawi mtaa. Mimi ndo hapo hapo nabeba virago vyangu nataka nikae hapo. Ili nikae nao vizuri, tusomane nao vizuri sana. Mwingine akija sikia mtaa una wachawi anaacha na kodi anakimbia. Ah, sikai mimi mitaa ya wachawi. Haleluya, haleluya. Mimi nataka nisikie hapa pana mchawi, pana mganga, nasema ehe. Sasa hapa hapa ndo hapo sasa pia unampima Yesu uliye naye kwamba yupo namna gani. Sema amina. Sasa wewe unataka ukae sehemu ambayo ni safi takatifu, utapateje uoto? Sema amina. Lazima upate. Unajua ukikaa mitaa ya wachawi hautalala kwanza. Unajua hapa nikilala utanikuida hawa. Hebu ngoja kwanza niombe usiku. Nitege alamu kabisa hapo, atakuja kunishambulia. Sasa unaenda kukaa mtaa ambao umezungukwa na wachungaji wawili, mchungaji ndio unakoroma. Mchungaji hapo anaomba. Na unapokoromaga usiku sasa unatisha kweli kweli. Haleluya. Sasa kuna waombaji bana, mtaa una waombaji ndio na hamia mtaa wa wachawi ili kufanya huo moto kiroho. Hamia mtaa wa wachawi na kufanya unaamka kuomba, yani unatega na alamu kabisa. Sitaki kabisa. Walionifanya jana niliota naenda kulima. Sitaki nilime leo, ngoja nitege na alamu kabisa. Unaitega alamu yako vizuri pale. Unaamka kuomba kwa sababu gani? Unajua kuna maadui. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sasa ukisha kuwa na moyo huo ndani yako, ukiwa na neno unatamani ukae sehemu za kurukushani nyingi. Sema amina. Mimi namshukuru Yesu, mitaa mingi ambayo nilikuwa nakaa. Sasa hizi naona kidogo anga nahisi kama limepoa poa hivi, ni kama nimewashughulikia. Mitaa yote mimi nilikuwa nahamia hapa pana mganga. Tena cha ajabu nahamia mganga huyu hapa, nyumba yangu hii hapa. Mganga huyu hapa, chumba chake hichi hapa, anaagua humo humo ndani. Haleluya, haleluya. Sasa mimi naingia kwenye maombi na kukutana naye mkuu, anaondoka. Beba virago vyake mbio. Sasa hapo ndo unakuwa jeuri kwamba hapa sasa nina Yesu. Tunajuaje una Yesu sasa? Haleluya, haleluya. Kuna wakati tembea na Yesu huku unampima kwamba wewe Yesu, huyu unadhani unajua mganga anaagua huyu, hebu fanye namna atoke hapa. Naingia kwenye maombi unamtimua. Sema amina. Sasa unamtimuaje? Kwa sababu una neno ndani yako. Kwa sababu una nguvu ndani yako. Ile nguvu inaweza kuleta matokeo makubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Neno linaumba. Hebu sema neno linaumba. Neno linaumba. Yupo mwanangu mmoja nikiwa Goba, akati nimeanza huduma, nilipopata safari ya kutoka nje ya nchi, nikamwambia mchungaji wangu msaidizi alikuwa anaitwa Sarafina. Nikamwambia mimi nimetoka nje ya nchi, sasa na wewe ufanye juu chini uhangaikie passport. Tafuta passport, Yesu anataka kupeleka nje ya nchi. Nilitamka tu neno. Sasa kwani akaanza kunihadisia mpaka huko, unajua uko wetu kina Mwajuma Mwampondele hawajui hata tiketi, passport, visa hawajai bana. Mimi niwe mimi. Naambia sasa unanisikiliza mimi, unasikiliza mizimu ya ukoo wenu ambayo haitaki wapande ndege. Aya, sasa baba, kama ndio hivyo basi tu hamna shida. Ngoja. Kaenda kwa kaka akapata passport. Sema amen. Alipoenda uhamiaji kapata passport. Alipopata passport haikuchukua muda. Haikuchukua muda, kuna ndugu yake mmoja alikuwaga Oman. Oman huko kakaa sana. Hajawahi kumwazaga wala kumfikiria. Alipokuja kupata passport, kampiga, wewe kwani unakaje kaje ukabunja huku ubadilishe mazingira. Haleluya, haleluya. Kaja kakatiwa visa, kaondoka zake.
Mpaka leo napoongea mwaka wa 4 hayupo hapa Tanzania, nakula bata tu huko. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Anatuma tu mafungu ya 10, baba ubarikiwe, ubarikiwe. Mimi tu napalilia kitambi, sema kitakage, sijui nina ugomvi nacho. Na hisi niligombana na kitambi mimi. Haleluya, haleluya. Bana, mimi nataka kitambi kitoke kidogo bana. Unajua kitambi nacho kina heshima yake. Unajua unapokuwa hivyo nakuona kijana gentleman fulani hivi anaweza kukudharau. Ila kitambi kina heshima yake bana. Ukichomekea vizuri kikitangulia hapa mbele sasa, heshima inakuwepo, anasema ehe, sasa mheshimiwa si ndio huyu mwenyewe sasa. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Na hicho kitambi changu mimi sio ni kwa ajili ya kupukutia tu simu, kioo kinachafuka. Kwa nakuwa napukuta tu simu yangu ikae safi. Haleluya. Bana, kitambi nacho ni cha muhimu. Haleluya. Ila basi kitakujaga kwa wakati kitakachoamua, manake nilikitafuta kweli kweli kimegoma. Sema amina kubwa kabisa. Kwa hiyo kisha kuwa na neno linaleta matokeo thabiti katika maisha yako. Ukisha kuwa na neno unapata matokeo makubwa sana katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa ndani yako kuwa na neno linakusaidia kushinda majaribu. Majaribu hatuyakimbii, majaribu tunakabiliana nayo. Haleluya, haleluya. Yupo kakaangu mmoja alinipaga ushuhuda mmoja wakati yupo form 4 ile shule ya Agrey kule Mbeya. Sasa yeye akiwa pale wenzake wakawa wanachapwa bakola sana. Chapwa bakola, walikuwa wamechelewa. Wamechelewa wenzake. Sasa yeye ameokoka, anamjua kabisa Kasfeta kule ni mtumishi, anaongoza maombi na nini. Wakamfuata akamwambia. Sasa vijana wenzake wakawa wanaogopa kupita pale shuleni mlangoni, maana yake kuna mwalimu pale. Napigwa bakola ndo unaenda darasani. Sasa wenzake wakawa mtumishi, usiende huko, zunguka, luka ukuta. Hata maandiko anasema jisaidie nitakusaidia. Unajua hichi kitabu watu wanakitumiaga sana mpaka unajiuliza wapi wameandika. Jamani, mje mnionyeshe mahali popote alipoandika kwenye Biblia jisaidie na mimi nitakusaidia. Hapo hapo. Ni maboresho tu ya shetani ili watu watende dhambi. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sasa sina hela ya kodi, basi kwa kweli ni baba lina hela, jisaidie nitakusaidia. Anaenda analala nalo pale, anapata 70,000, 80,000, 200,000, amepata sasa hela ya kodi, ameshatumia kifungu jisaidie nitakusaidia. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Nimechelewa ofisini sasa hapa bosi hapa. Na kesi kubwa hapa, ajisaidie nitakusaidia. Anaanza kutunga uongo. Unajua bosi, shangazi yake mamangu aliyemzaa baba mkubwa, yule babake mdogo sasa mjomba wake huyo sasa alipatwa na shida, anatunga uongo pale. Ili nini? Jisaidie nitakusaidia. Haleluya, haleluya. Hakuna andiko la namna hiyo kwenye Biblia, na usije ukalitumia kwenye akili yako wala kwenye kinywa chako. Alipo mahali popote alipoandika jisaidie nitakusaidia. Sema amina. Yule baba zangu alipoona wenzake wanaruka ukuta, wanaruka, wanaruka, yeye akaona mimi siruki. Alikabiliana na lile jaribu. Haleluya, haleluya. Alipita pale pale, alipomwona mwalimu akapita mlangoni akaenda. Mimi mwalimu nimechelewa ndio, kama unaniadhibu niadhibu. Cha ajabu yule mwalimu akamwacha. Wewe pita, nenda mtumishi. Haleluya, haleluya. Lakini angejisaidia kuruka ukuta mmoja angekuwa ametenda dhambi. Hilo la kwanza. Alafu la pili tena, inawezekana Mungu angemwaibisha wote mlioruka ukuta mpite mbele muadhibiwe, naye mtumishi ingekuwa aibu kubwa sana. Na mtumishi uliruka ukuta. Sijui atasema nilijisaidia ili nisaidiwe, sijui. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jaribu unakabiliana nalo. Sema amina. Unapokabiliana nalo ndio unapata matokeo makubwa katika maisha yako. Lakini faida nyingine ya neno la Mungu linapojaa, unapewa nguvu ya kushinda. Tunasema kwamba roho yako huwekwa katika maombi, huwekwa katika mambo ya Mungu, mtu ambaye amejaza neno. Haleluya, haleluya. Roho yako inawekwa katika mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu.
Mtu ambaye ana neno roho yake inakuwa kwenye mambo ya Mungu. Sema amina. Mambo ya Mungu ni mambo gani? Mambo ya Mungu ni ishara. Mambo ya Mungu ni miujiza. Mambo ya Mungu ni maajabu. Mambo ya Mungu ni uponyaji. Mambo ya Mungu ni ufungulivu. Mambo ya Mungu ni ufufuo. Mambo ya Mungu ni uamsho. Mambo ya Mungu ni baraka. Mambo ya Mungu ni kila kitu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapolijaza neno la Mungu unakuwepo kwenye mambo ya Mungu yote. Sema amina. Ndio maana maandiko yanasema kuna mahali Mungu anamwambia nitakufanya kuwa Mungu kwa Farao. Nitakufanya kuwa Mungu. Yaani maana yake wewe ni mwana wa Mungu. Na mtoto wa nyoka ni nyoka. Haleluya. Usije ukamdharau nyoka ametoka kuzaa hapo hapo kakadharau kale kakifaranga kako. Ah, kang'ati, ngoja niweke kidole uone. Hana shida. Akikudonoa sumu ile ile ya mama yake ndio iliyopo kule ndani kwa yule mtoto. Na utapata madhara yale yale. Sema amina. Sasa ndani yako kisha kuwa na neno la Mungu unakuwepo una ile mamlaka. Unakuwepo una ile mamlaka ya kuumba. Mamlaka ya kuumba. Kama vile ambavyo nimesema Mungu alitaka watu wazaliwe kwa neno. Kwa hiyo kuna vitu katika maisha yako utaviumba kwa neno. Mimi nakwambia kweli kuna watu hapa mizimu ya ukoo imewashikilia. Kusema za kweli ukiangalia familia zao vitu vya urithi havipo, hata baskeli ya kulisi hamna. Watu wanaishi maisha ya shida, ya tabu na mateso. Sema amina. Sasa wewe kama baba yako hakufanikiwa, babu yako hakufanikiwa, babu yako aliyemzaa babu yake hakufanikiwa, wewe utafanikiwa kirahisi? Ile DNA inasoma hii familia ni ukoo wa kimaskini. DNA inasoma hii familia ni ukoo wa magonjwa. Sasa wewe hata uzaliwe kizazi cha tatu cha nne leo 2000 na karne hii ya 21, maana yake bado utakuwepo kwenye kile kifungo kitakacho kunasua kwenye vile vifungo vya madhabahu zenu za ukoo ni neno. Neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linaota, ni mbegu. Amina. Sasa neno la Mungu ni mbegu. Neno ukilitamka popote linaota, hata kama litachelewa lingoje. Ahadi za Mungu hata kama zitachelewa zingojee. Neno la Mungu hata kama una viatu, ukishakuwa na neno, kiatu ukisema nataka kiatu kinaota. Kama una nyumba, ukishakuwa na neno unaweza kutamka nyumba ikaota. Haleluya, haleluya. Kuna watu leo wana fedha, kusema kweli fedha wanazo, lakini wamezuiwa kujenga. Mtu anakula tu starehe, anakula ujana, anakula ujana, anakula ujana. Analipa kodi ya miaka 10. Lakini akili ya kujenga hamna, anateketeza mamilioni ya pesa. Hata akili kwamba hebu nitenge hii milioni kadhaa ninunue kiwanja, hiyo akili haipo. Nitenge milioni kadhaa nijenge walau nisimamishe nyumba yangu, akili haipo, anawaza tu kula ujana. Ni nini? Kafungwa hata kama ana uwezo wa kushika fedha, ila kafungwa kwenye kujenga, kafungwa kwenye kufanya maendeleo. Kitu gani kitamnasua mtu huyo? Ni neno. Hebu sema neno. Neno. Kwa hiyo neno likishaingia ndani yake, anaweza akatamka nataka kujenga, vile vizuizi vya ujenzi vinakufa pale. Vikisha kufa anajenga. Nataka nifungue kampuni, vile vizuizi vinavyomzuia vinamwachia, anafungua kampuni yake. Kwa sababu gani? Neno linaondoa vikwazo vyote, linafagia, linaondoa takataka mbele yako. Haleluya. Nimekuombea Yesu akujaze neno lake ndani yako, litawale kwa jina la Yesu, ili upate matokeo makubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Kwa hiyo ndani yako unapojawa na neno unakuwepo katika mambo ya Mungu, katika mambo ya Mungu unakuwepo, katika mambo ya kuumba, katika mambo ya kuponya. Ndio maana nawashangaa leo mashemasi wainjilisti ni waoga, unakuta naogopa kumbandika mtu mkono. Sijui itakuwaje, sijui atachemka, sijui atalipuka mapepo. Ngoja tu aje baba mwenyewe, kazi yake hii. Ukisha kuwa mtumishi usiogope kuwekea pepo yoyote. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Hakuna kitu mimi nilikuwa ninatii kwa babangu wa kiroho. Chochote ambacho alikuwa anakihubiri na kibeba jinsi kilivyo naondoka nacho. Mimi nishaanzaga mwinjilisti hapa. Nishaanzaga hata uinjilisti. Na namshukuru Yesu niliokokaga mimi nikiwa chali sana, nikiwa mdogo. Haleluya.
Mimi nimeokoka nikiwa na miaka 14. 14 asubuhi kabisa ndio nimeokoka, nimempokea Yesu. Kwa kila ambacho baba kila kupo anahubiri, oh, nataka vijana mtoke mkahubiri. Mimi yani nimelimeza hivyo hivyo, ninaondoka naingia mtaani kuhubiri. Okoka! Pokea Yesu! Unaona kaka chalie vipi hapa? Yesu amejaa ndani. Sema amina. Haleluya, haleluya. Sasa ukisha kuwa ndani ya neno unatembea katika mambo ya Mungu. Mambo yote unatembea nayo. Mambo yote katika uponyaji. Unapoona mchungaji amesimama madhabahuni anakuombea unapona, maana yake yupo katika mambo ya Mungu kwa sababu amelijaza neno ndani yake. Amelijaza neno. Kwa kuwa amelijaza neno ndio hapo unapata matokeo makubwa katika maisha. Mwambie jirani jifunze kuwa na neno. Mwambie tena jirani yako lijaze neno la Mungu ndani yako. Sema amina kubwa kabisa. Lakini faida ya neno la Mungu linakutakasa. Hebu sema linakutakasa. Na kukufanya unaishi katika usafi wa moyo. Linakutakasa na kukufanya unaishi katika usafi wa moyo. Kitabu cha Yohana pale, Yohana 6. Yohana 6 na mstari wake wa 63. Yohana 6. Mbali na Yohana tutasoma kile kitabu cha Walawi 6, Walawi 7 mstari wa Walawi. Ibilisi ameshindwa. Shetani ameshindwa, atokomee mbali kabisa. Sema amina kubwa kabisa. Sema ameni mpaka mizimu ikusikie. Sema ameni mpaka mapepo yapate shida. Haleluya, haleluya. Kisoma kile kitabu cha Walawi pale, Walawi 7, Walawi 7 mstari wa kwanza pale. Maandiko yanasema, na sheria hiyo sadaka ya hatia ni hii, ni takatifu sana. Nisema na sheria hiyo sadaka ya hatia ni hii, ni takatifu sana. Ndani yako unapolijaza neno la Mungu linakufanikisha kuwa mtakatifu. Au sema mtakatifu. Hapa duniani kuishi maisha matakatifu ni ngumu sana. Sema amina. Ni ngumu kama hauna Roho Mtakatifu lakini una neno. Sema amina. Kuna watu wengi leo wamekopa, ni watu unakuta leo anatubu, baba nirehemu baba. Baba anachukia zina, mimi nisaidie. Baadaye anaenda kuzini. Baba, mimi udhaifu wangu ni uongo. Mimi uongo ndio ukweli, ukweli ndio uongo. Haleluya, haleluya. Yaani kuna mtu mwingine kuogopa yeye sio ajabu. Kwa yaani uongo ameshahalalisha ni kama ukweli yani. Sema amina. Yeye muda wote anaogopa vitu vya ajabu ajabu anaogopa. Unamuuliza uko wapi sasa hizi? Anayekuuliza huko yuko Mbezi Beach. Wewe upo huku Malamba. Unamdanganya niko Mbezi. Unapata faida gani? Mtu hakuoni, hakujui, hakufahamu, hajui uko wapi, unadanganya. Tena kwa njia ya simu. Haleluya, haleluya. Unapata faida gani? Sasa ndani yako kisha kuwa na neno, ukishalijaza neno la Mungu linakusaidia kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unatembea kwenye tabia zake. Mungu anapenda nini, unatembea naye. Mungu anataka nini, unatembea naye. Mungu anataka maagizo gani? Na ndio maana katika amri kumi, amri iliyokuwa hapa ni moja. Sema amen. Amri iliyokuu ni ngapi? Ni moja. Maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Haleluya, haleluya. Hii ni amri moja. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sema amina. Sasa ukimpenda Mungu hautaiba. Maamri kwenye amri 10 amesema usiibe. Ukimpenda Mungu hautaua.
Hautazini, hautadhulumu, hautatamani mali ya jirani, hautatamani kufanya mambo yote mabaya kwa sababu umempenda Mungu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Jifunze ndani yako kulijaza neno la Mungu ili likufanikishe kuishi maisha matakatifu, likusaidie. Haleluya. Unajua ukishajazwa Roho Mtakatifu na kuishi maisha matakatifu ni rahisi. Ukishalijaza neno unakuwa na Roho Mtakatifu. Ni maisha matakatifu ni rahisi sana. Mimi nakwambia kuokoka kazi sasa we. Ngoja kwanza nile ujana. Aliyekwambia Mungu anataka vilivyokongoloka nani? Sema amina. Ndio mtu mwingine ameshafikisha miaka sasa anaenda 57, 62 pale. Sasa niende kwenye maombezi. Sema amen. Alikuwa anatusumbua kweli wakati ana miaka 27, 28, 30. Alikuwa kamatiki. Chenchede kweli kweli. Kuokoka kitu gani bana wewe? Wachungaji wanataka kufanya. Wanatafuta tu ulaji kwetu, wanataka sadaka. Sadaka yenyewe wanakuja nao 200, 500 kanisani, 1000. Ya nini sisi? Sema amina. Nyanya zenyewe zimepanda bei, zinaanzia 500 nyanya moja. Sasa mpaka tuje tule tulisha watoto wetu ni leo. Tunafanya hizi kazi kwa sababu ni wito, ila tutegemee kwamba sadaka yako ndio itatulisha. Sema amina. Pia ni kanuni tu za kiungu kwamba watu waje na sadaka, lakini mimi nilikuwa na uwezo maana msio mnatoa sadaka, mnakuja naombea na wabariki, nendeni. Haleluya. Uwezo huo kwa sasa, kanuni ya kiroho lazima watu watoe sadaka. Sema amina kubwa kabisa. Kwa hiyo Mungu hataki vilivyochoka, hataki vilivyokongoroka. Sema amina. Hataki vilivyofanyaje? Vilivyokongoroka. No, niende sasa kwa baba mkungaji. No, anasumbuaga kweli kweli. Akifika ibada ya kudondosha mafuta matakatifu, machoni na mchungaji na masikioni nasikiaga maluelue baba. Dondosha, dondosha. Sema amina. Wanatusumbua kweli kweli kwa sababu gani? Kwenye ujana waliacha mambo ya Mungu, sasa wameachana nayo kabisa, wamefika uzeeni ndio wanaanza kutusumbua. Sema amina. Mungu anataka ukiwa na nguvu ndio uje kwake. Anataka ukiwa na nguvu zako zote, sio eji go sasa ndio unakuja unaanza kutusumbua. Anataka pamoja na ujana wako mtumikie nao Bwana. Sema amina. Oh, ngoja nile ujana. Hakuna kitu kizuri kula ujana kwa Yesu. Hakuna kitu kizuri. Unajua kwa nini pia watu wanakufa mapema? Ukishika amri 10 za Mungu, ukiwa unaishi maisha matakatifu, hata kufa mapema inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu vipo vitu vingi unaachana navyo. Sema amina. Mtu aliyeokoka hata akiwa na miaka 60, unamwangalia kama anakuwa na miaka pengine 38, 39. Yaani ni kijana na nguvu zake. Kwa sababu gani? Ameepukana na mambo mabaya. Haleluya. Amezishika amri 10 za Mungu. Maandiko yanasema usizini, azini. Kwa kuwa azini manake ameepukana na magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono. Kaepukana na ukimwi, kaepukana na magonjwa yote, kaepukana nayo pale. Usiibe, manake kama wewe ni mwizi utakamatwa, utachomwa moto, kaepukana nalo hilo. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Usitamani mtu wa jirani yako, mume wa jirani yako. Bana. Hata kama anakuja mwanaume, bana mimi nakupenda na nini tutafanya siri, anambia wewe ni mume wa mtu wewe. Kaa kwa. Sema amina. Yule ambaye ana Mungu ndani yake, bana kwa kuwa jamaa na viela hela sasa hata kama ni mume wa rafiki yangu, hebu ngoja ni mchune. Unachuna unachuna, mwisho wa siku mnafumaniwa zi. Ndio naanza kuomba sala sasa, Mtakatifu Maria, Mtakatifu Yosefu na Baba Paulo. Baba Paroko, shuka ujidhihirishe baba, uninyakue nitoke hapa. Akunyakue uende wapi? Si umekamatwa wewe? Ndio matunda yake hayo. Haleluya, haleluya. Unanyakuliwa, unyakuliwa uende wapi? Umekuwa Enoko wewe, kwamba upaisho utwaliwe. Haleluya. Ndio matunda. Kwa hiyo ukishaepukana na roho hiyo, ukiwa unaishi maisha matakatifu, unaepukana na dhambi, unaepukana na maovu, unayaacha. Unaona Mungu amekataa. Silale na mume wa mtu, silale na mke wa mtu, unakataa. Mungu kakataa mambo ya usaliti. Hata kama ili baba ili linanisumbua huku ndani, lakini sitachiti, sitasaliti, nitaenda nalo hivyo hivyo, ni la kwangu. Sema amina.
Sasa tafuta kujiliwaza, ndio unatoka unaenda kujiliwaza, mnakamatwa huko. Vipi? Ni msajili laini tu ndio le guest nimemwita nisajilie laini kichwa changu. Guest ndio unasajilia na laini. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Unapoishi maisha matakatifu unaepukana na kufa mapema, kuzeeka mapema. Kwa sababu gani? Kuna vitu lazima utaviacha. Haleluya. Wewe angalia mtu pia ambaye ni mlevi, muda wote mlevi, mvuta bangi, mvuta sigara, angalia tu sura yake. Hiyo nimekunja maana mbaya. Haleluya, haleluya. Kwani uongo jamani? Tayari amekunja maana mbaya kwa sababu mtu ambaye ni mlevi viungo vyake vinalegea. Mtu ambaye ni mlevi kwanza hata kufanya makazi magumu hawezi. Mlevi umwambie akabebe zege, akabebe hawezi, unaona viungo vyake vimelegea. Ni tepetepe. Haleluya. Lakini mtu ambaye ameokoka, yupo kwa Yesu, yuko sawa sawa, anakuwa strong. Viungo vyake vinakuwa muda wote imara. Anakuwa na nguvu halisia za kiungu. Haleluya. Kwanza kitu kingine unachotakiwa uelewe, mtu unajua mtu ambaye hajaokoka hata kwanza mtu hakunaga mbaya kwa Yesu. Ukishaokoka, yaani hata kama ulikuwa na sura imepinda mbaya, ukiokoka tu kuna nuru Mungu anaiachilia kwako. Unarudi unakuwa beautiful. Unakuwa beautiful kama Neema pale na Esther, na mwanangu pale. Haleluya, haleluya. Mnakuwa beautiful kwa sababu gani? Kwa sababu kuna nuru Mungu anaiachilia. Wewe angalia mtu ambaye hajaokoka. Kwanza mtu ambaye ameokoka, unajua ubaya wa mtu unaanzia moyoni. Unapoona mtu ana sura mbaya, ubaya wake unaanzia moyoni. Unakuweje na sura nzuri wakati moyoni umebeba watu zaidi ya 10 moyoni? Umewabeba, umewafinyanga kwenye moyo. Umewafinyanga kwa hasa ule moyo unaleta matokeo usoni sasa. Sema amina. Hapo unakuta mtu sura yake mbovu, mbaya, ndani yake kuna wizi, ukabaji, uuaji, matendo mabaya. Sasa anakuwaje? Sasa akishaokoka mtu huyo, zile takataka zote moyoni anazitoa. Akishazitoa sasa ile nuru inarudi kwenye uso wake. Ikisharudi anang'aa, anapendeza, anawakawaka. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anatembea na Mungu ndani yake. Sasa ni muhimu kaelewa kwamba unapokuwa unaishi utasema unaishi katika mambo ya kimungu, ukishalijaza neno la Mungu, roho yako inakuwa katika mambo ya Mungu. Na pia ndani yako unakuwa na usafi wa moyo. Ukijiona ndani yako unasema umeokoka, lakini bado na matendo ya kidunia, bado hujaokoka. Ukijiona ndani yako una matendo maovu, bado hujasimama sawa sawa na Mungu. Haleluya, haleluya. Jamani, hakuna kitu kizuri kama kuishi maisha matakatifu. Hakuna. Ukiishi maisha matakatifu unakuwa na amani. Unakuwa na furaha. Unakuwa unaishi maisha ya kufurahia muda wote, unafurahia. Haleluya, haleluya. Muda wote unaona Bwana ni Ebeneza. Kwanza mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye ameokoka kwanza hata akikosa pesa ndani yake anakuwa na amani. Ila sisemi kwamba ndio ukose pesa. Hiyo pepo lishindwe. Baba kumbe ni kweli hapo sasa, hapo hapo ushindwe. Haleluya, haleluya. Lazima upate pesa. Sema amen. Mtu ambaye ameokoka akiwa na pesa ndani yake anakuwa na amani. Kwamba leo nimekosa, kesho nitapata. Nenda kwa mtu ambaye hajaokoka. Akiwa hana pesa alafu nitakupiga ngumi kama alina mimi. Sichezee wewe. Hey, maneno makali, matusi, matukano. Kwa sababu gani? Hajaokoka, ana hasira, hajashika pesa. Mtu ambaye hajaokoka kuna wakati mwingine anaweza akapata nguvu ya kukaba. Vijana leo wanakaba watu. Bana, hebu tutegee pale mtaani pale, tutoke tukakabe watu, tuibe vitu, tuondoke. Kwa sababu gani? Ndani yake hakuna nuru. Hebu nuru. Hebu sema nuru. Haleluya, haleluya. Lakini mtu ambaye amelishika neno la Mungu linaleta uzima. Hebu sema uzima. Hebu sema uzima. Mtu ambaye ameokoka ndani yake neno linampa uzima. Uzima huo ni wa hapa duniani na wa mbinguni. Hilo ni lazima ulielewe. Uzima hapa duniani na wapi? Na mbinguni. Ndio kuna mwingine anasema bana, nimebasi hii kansa ni ya kwangu.
Hii kaswende hii malaria haya, basi ni ya kwangu. Mimi natazamia uzima wa mbinguni. Hakuna, hilo ni pepo. Ukiona unahalalisha magonjwa ndani yako, unasema haya magonjwa ni ya kwangu, jua hilo ni nini? Ni pepo. Ndio unaanza kusimulia, unajua babangu Mwampondele na babu yake Mwaruwarire, huu ugonjwa huu ulikuwaga wa kwao huu. Sasa na mimi hapa hakuna namna ningeukwepa, kwa hiyo ndio maana nimeona hata hospitalini nisiwe tu natupa hela zangu. Huu ugonjwa nitakufa nao huu. Unahalalisha vitu visivyokuwa na maana. Haleluya, haleluya. Unakuta ule ugonjwa na kweli unakutafuna na kufa, nategemea uzima milele na mbinguni uendi, sababu umehalalisha vitu ambavyo havina maana. Mbinguni mara mia na duniani mara mia. Sema amina. Ni haki yako kuishi katika uzima, ni haki yako kuishi katika furaha, ni haki yako kuishi katika baraka za Mungu wa Israeli. Lakini jambo lingine, ili uweze kuelewa faida ya neno la Mungu, imani inajengeka ndani yako pale ambapo unalijaza neno. Hebu sema neno. Mtu mwenye neno la Mungu anakuwa na imani kubwa. Mtu mwenye neno la Mungu anakuwa na nini? Ana imani kubwa. Kwamba imani yangu mimi, mimi ni tajiri wewe. Wewe unanichukuliaje? Au kwa sababu unaona nauza genge hivi? Wewe kwa sababu nasuka watu nywele ndio unanidharau? Unaona kwa sababu nauza mandazi kila asubuhi hapo na mimi ni tajiri. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Una neno ndani yako. Hilo neno linakupa imani kwamba acha kujidharau, acha kujiona wa kawaida. Maandiko yanasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unapojiona wa kawaida, unapojiona unapojiona kwa bana, mimi ndo maisha yangu haya. Haya, unapojiona hivyo ndivyo ulivyo. Unapojaa mimi ni maskini mimi. Bana sina, mimi naishi maisha ya umaskini yani. Huu mwaka nimeanza vibaya, huu mwaka yani sijui hata kama nitafanikiwa. Sijui huu mwaka nimeanza vibaya. Asha ulani mwaka 2026. Na aliandika na maombi, nataka gari, nataka TV inchi 12 yenye kichogo kama cha kwangu. Nataka na Range na Prado. Kasahau yote, hata mwezi wa 12 haujafika. Haleluya, haleluya. Mwezi wa 12 hujafika, umesha laani mwaka wako. Mpaka mbingu za mbingu zinasema yeye ui. Tumekoma kupokea maombi ya Fatuma bin Mwajuma. Kashafunga ardhi, mbingu zote amezifunga, amesema hafanikiwi tena. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako acha kujidharau. Ndani yako unapokuwa na neno unaishi kwa imani kwamba leo hata kama nimekosa, kesho mimi naenda kupata. Leo hata kama sina, mimi sio kudharauliwa, ninavyo vingi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu gani? Unapokuwa na neno, neno linaumba, linaleta matokeo na linakupa imani. Haleluya, haleluya. Imani ni nini? Imani ni chombo cha kupokelea muujiza kutoka kwa Mungu. Imani ni bakuli au ni sahani ya kupokelea vitu kutoka kwa Mungu. Huwezi kupokea vitu kutoka kwa Mungu kama huna imani. Mtu mwingine ndo anaombewa hapa. Wewe kansa toka, sijui. Nimezunguka mimi. Ndio hivyo tu, hawezi kuongea kwamba nisionekane na bishana na mchungaji, ila moyoni anayoyaongea huko. Nimezunguka, nimeenda kule, nimeenda kule. Alafu nakutana na kaka jamaa kaka dogo dogo, umepona, umefunguliwa. Acha tu niondoke. Haleluya. Kwa sababu gani? Hana imani. Na kama una imani huwezi kupokea chochote. Nakwambia kweli, kuna watu wengine wanapona sio kama wana imani, wanapona kwa sababu ya imani yangu mimi. Yaani mimi kwa sababu ninaamini unapona, ndio nakuombea unapona, ila wewe una imani. Hilo lipo. Sema amina. Kuna wakati mimi ndani lazima nikuze imani, imani yangu nihamishie kwako ili Yesu wangu usidharauliwe. Kwamba Yesu wewe usidharauliwe, hebu mponye hata kama amini hivyo hivyo. Sasa ile imani ile ndio inakuponya. Na kwa kweli ile ni kiboko, kiboko, lakini uliokuwa unayaongeaga moyoni unayajua. Kanisa lenyewe lina maturubai yameachia achia hivi, afu anasema pana uponyaji. Hapa mvua ikiwa inanyesha hapa, Anakuaje kuaje? Imani. Haleluya, haleluya. Ndani yako ukisha kuwa na neno unakuwa na imani. Haleluya, haleluya. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwa Mungu. Imeandikwa kwamba hakutakuwa mtu maskini katika uzao wenu. Imeandikwa utamiliki na kutawala. Imeandikwa ondoka uangaze. Unachukua imani hiyo, unaondoka kwenye biashara yako, unaita nuru na baraka na mafanikio vinakujilia na kukupata. Imeandikwa utazaa kwa taabu wala kwa shida. Unaambia wewe roho ya utasa niachie sasa hivi, nataka kuzaa mwaka. Imeandikwa kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake. Imekuwaje miaka inazidi kwenda sielewi. Wewe roho ya kukataliwa niachie, nataka nipate mwenzi wangu. Unakuta kule aliko anatokea, anakuja katika maisha yako, kwa sababu una neno umelitamka.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndani yako kisha lijaza neno unapata matokeo makubwa.
Amen.
Ndani yako kisha lijaza neno unapata majibu ya uthabiti.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Hakuna kitu Mungu anaheshimu sana kama neno lake.
Amina.
Ukisoma Mungu hapa imeandikwa, unamjia na ushahidi kabisa. Wewe mwenyewe hapa umesema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yako yote, nitakubariki. Unaanza kumdai, ziko wapi baraka? Unajua kuna wakati Mungu unaojiana naye. Sema amina. Ndani yako ukilijaza neno unaojiana naye, Mungu anaweza kukwambia baraka wewe ziko hapa, baraka ziko hapa, pita hapa, pita hapa.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unamdai, umesema Mungu kwenye hii leteni zaka kamili ghalani. Sasa unisikilize Mungu Baba, mimi hapa natoka. Unaona maandazi yangu haya, nimebeba kachori hizi. Sema amina. Unamwambia Mungu, natoka na hii biashara, naenda huko. Mimi ninachokuahidi natoa fungu la 10. Ukinisaidia nikiuza mapema, ninakupa hela yako fungu la 10.
Amen.
Kwa kumbe tamka neno. Unaenda kuuza, unakuta unauza tu chapo, unauza alafu unarudi na deli tu.
Amina.
Kwa sababu gani? Ni neno umelitamka, umedai. Ni neno umelitamka, neno linaongea, neno linatii ambacho unakuwa umekifanyaje, umekizungumza. Lakini unapokuwa na neno la Mungu linakukuza kiroho. Sasa linanikuza kiroho. Unapotaka kukua kiroho na kuongezeka, ni muhimu ukalijaza neno la Mungu ndani yako. Ambia jirani, lijaze neno la Mungu ndani yako.
Lijaze neno la Mungu ndani yako.
Lijaze neno la Mungu.
Lijaze neno la Mungu.
Usijaze tu umbea. Kuna mtu mwingine ana taarifa zote za Mama Fatuma. Ah, mama namjua yule mama wewe, yani acha. Yule namjua yuko hapa hapa kwenye kiganja hapa. Yaani anajua maisha ya mtu hatari. We niulize mimi kuhusu yule, mimi ndo nina taarifa zake zote, shoga yangu, nikupe umbea. Kwa kweli, kweli unazo kwa kweli. Yule mimi namjua machimbo yake yote nayajua, anapotokea anapoingilia pote ninapajua. Kajaza mataarifa ya watu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Sasa jifunze, unapokuwa unalijaza neno la Mungu unakuwa kiroho. Usijaze vitu vya watu ndani.
Amen.
Acha kuhangaika na taarifa za watu. Na mtu mwingine akisha kapata toka taarifa, hebu niambie shogangu amefanyeje? Nipe huo ubuyu. Wewe ubuyu mbichi hujaiva huu, umenifika hapa kooni. Naona unaniwasha. Unakuwasha nini? Taarifa ya umbea na kusaidia nini? Haleluya, haleluya. Ndani yako taka kulijaza neno la Mungu.
Amina.
Usitake kujaza maneno ya watu, usitake.
Amen.
Haleluya. Na mtu mwingine yani anafuatilia Simba na Yanga umwambie kitu.
Amen.
Sasa sema ni vibaya. Yaani Simba na Yanga hapo alipo leo, sijui Simba ndo anacheza sijui Yanga, anajua. Tuko hapa ibadani amesha Google Yanga kafunga mangapi. Sema amina. Kafika tu nyumbani, niangalie kwanza marudio ya mpira. Yaani yeye ni mpira muda wote anajaza, sijui akina Mayele, sijui Mayele alipiga tikitaka, sijui Chama.
Bao limekuwa limetrend, ameliona yule mtu mkubwa. Amejaza mambo ya ajabu. Lakini lijaze neno, kisha lijaza neno la Mungu ndani yako utapata matokeo. Yaani sema utapata matokeo. Ukilijaza neno la Mungu linakupa matokeo makubwa. Ukilijaza neno la Mungu ndani yako unakuwa kiroho.
Amina.
Utaachaje zile ndoto za kuota unakimbizwa? Muda wote unakimbizwa tu, unakimbizwa. Ndoto ambazo zinasumbua watu wengi leo. Kama akimbizwe, yupo darasani, darasa la pili, ndo amebeba, amevaa kile kisketi cha darasa la pili na kibukta, ameshika na fagio na dumu la maji. Na shuleni. Sasa shuleni na watoto wanne, watano. Mpaka leo unaenda shule. Nimelala nimeota shule ile ile na wale wale kina Mwajuma. Siti ile ile, mimi nilikuwa napenda kukaa pale dirishani mwishoni. Pale pale ndo ambapo nimeota. Hiyo ndoto hiyo. Mwingine mandoto yake mengi yupo kijijini kule, anaongea na mababu, wajomba, alipokulia, alipozaliwa. Anaona ni hali ya kawaida. Bana, hii ni hali tu ya kawaida hii. Haina, sio hali ya kawaida, ni shambulizi hilo. Ni vamizi la kiroho. Haleluya, haleluya. Hilo ni vamizi la kiroho. Sasa ukitaka uweze kushinda hilo vikwazo, hebu lijaze neno. Mwambie jirani lijaze neno.
Lijaze.
Ukilijaza neno la Mungu ndani yako, hata mandoto yako utakuwa unaota mandoto mabaya mabaya. Sio yale mandoto unaota unakunywa soda, unapewa mapepsi, Pepsi bigi tena mandoto ndo unatoa li Pepsi bigi ili nalinywa lote hili. Ili niachie kwenye ndoto napiga Pepsi bigi. Kwenye ndoto ndio kula mapaja ya kuku, masoda. Sema ndio unaamka asubuhi tumbo limevimba kweli kweli. Aise, nimeshiba. Unajisikia tu kichefuchefu, unatema tema mate kama mjamzito mwenye miezi 8. Kumbe ni mavyakula yaliyolishwa ndotoni. Haleluya, haleluya. Kumbe ni mavyakula kichawi ambayo fanya nyumalishwa ndotoni. Sasa ndani yako ukilijaza neno, hautakuwa unaota ndoto ya kulishwa vyakula, hautakuwa unaota ndoto za kuwa shuleni sijui darasa la pili, la kwanza. Hautakuwa unaota ndoto tena za watu waliokufa, wafu, marehemu, wajomba wamekufa miaka mingi kweli kweli. Wewe ndio unawaota pale, unaona unaongea nao, unapiga nao story. Sasa ukilijaza neno la Mungu ndani yako, hizo roho zinakufa. Hebu sema zinakufa. Hebu sema zinakufa. Mwambie jirani yako jifunze kulijaza neno la Mungu. Mwambie tena jirani jifunze kulijaza neno la Mungu. Lakini mtu ambaye amelijaza neno la Mungu, Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yake. Mtu ambaye amelijaza neno, Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yake. Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo hapana neno. Sema amina. Of course atakaa, lakini ukitaka uende viwango fulani vikubwa vya kiutumishi, lazima ulijaze neno la Mungu. Ukilijaza neno la Mungu linakusaidia, linakuvusha, linakusogeza hatua kwenda hatua. Ni neno la Mungu. Wanasema ni neno la Mungu. Ambia tena jirani, ni neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Sema amina kubwa kabisa. Sema amen na mbingu zikusikie.
Amina.
Lakini mtu mwenye neno la Mungu anakopo ana uponyaji wa kudumu. Wamesema uponyaji wa kudumu. Neno la Mungu alikuponye juu juu. Neno la Mungu alikuponye tu ili mradi, linakuponya uponyaji wa kudumu. Uponyaji halisia. Hapa ukiombewa ukipona, yani wewe umeshapona moja kwa moja. Ukiombewa ukishafunguliwa, umeshafunguliwa moja kwa moja. Hapa hatuna sijui, hebu kaa, umepona, hebu kaa tuone siku mbili tatu, sikilizia. Utuambie kama kimerudi tena, utuambie. Hapa hatuna hiyo. Haleluya. Hapa wewe ni mzima, ni mzima moja kwa moja. Nami ninaamuru uzima huo juu yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima wa kifedha, pokea uzima wa kibiashara, pokea uzima wa kiuchumi, pokea uzima wa kihuduma, pokea uzima wa kiroho. Naachilia uvuvio wa neno la Mungu lijae ndani yako kwa jina la Yesu.
Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Neno la Mungu lijae ndani yako, wachawi wakuogope. Neno la Mungu lijae ndani yako, mapepo yakuogope. Neno la Mungu likijaa ndani yako, nguvu za giza zinakukimbia. Neno la Mungu likijaa ndani yako, chochote kile ambacho unaongea lazima kitokee, lazima kiumbike, lazima kilete matokeo makubwa. Nami nimekuombea upako Neno uwe juu yako, upako wa baraka uwe juu yako, upako wa mafanikio juu yako. Kuanzia leo unapoondoka mahali hapa, naachilia mamlaka kwenye kinywa chako, naachilia nguvu ya neno la Mungu. Lolote ambalo utaongea likaumbike, lolote ambalo utalinena likaumbike. Utakapotamka juu ya wagonjwa watapokea uzima, utakapotamka juu ya watu ambao wamefungwa kiuchumi, uchumi wao ukafunguliwa kwa jina la Yesu.
Hey, I receive it.
Haleluya. Wewe sio wa kawaida. Mwambie jirani, mimi sio wa kawaida. Mwambie tena jirani yako, mimi sio wa kawaida. Nyanyuka juu mahali ulipo na Mungu akubariki. Mwambie tena jirani yako, wewe sio wa kawaida. Majira haya nataka tuingie kwenye maombi tukamwambia Yesu akaachilie mamlaka ya neno. Kuna watu walipoteza mamlaka walipoota hizi ndoto za kula mavyakula ndotoni. Unakuta mtu alikuwa anaomba sana, lakini alipoota tu ndoto amekula vyakula, ile hamasa ya kuomba ikafa ikapotea kabisa. Nataka tuingie kwenye maombi majira haya tukamwambia Yesu aachilie mamlaka ya neno lake ndani yetu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninakuomba kwa mamlaka yako unijaze ile nguvu ya neno, unijaze ile nguvu inayoleta matokeo ya neno kwa jina la Yesu. Anza kuomba, mwambie Yesu, nijaze nguvu ya neno sasa ndani yangu. Mwambie Yesu Kristo, achilia nguvu ya neno lako kuu. Mwambie Yesu Kristo, achilia mamlaka.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.